Ripoti ya NTSA inaonyesha kwamba kufikia tarehe 2 mwezi huu wa Septemba, takriban watu 2326 walipoteza maisha yao kupitia ajali za barabarani, kati ya watu 904 wakiwa ni wanaotembea barabarani, wanaogongwa na magari au pikipiki. Kasim Adinasi na taarifa hiyo.
2326 wameripotiwa kupoteza maisha katika ajali za barabara mwaka mmoja uliopita. Takwimu hizi zilizoripotiwa na shirika la National Transport and Safety Authority NTSA ni ongezeko kutoka kwa idadi ya watu 2021 mwaka wa 2018. Walioathirika pakubwa ni watumiaji wa barabara wa kawaida, yani wale wanaotembea, wakifika idadi ya watu 475 waliopoteza maisha yao. Waendesha bodaboda ndio bado wako katika hatari zaidi, ikifikia idadi ya watu 459 waliopoteza maisha yao mwaka huu ikilinganishwa na watu 49 wanaoendesha baiskeli. Tulichukua muda ili kwamba tuweze kupata kauli ya wale waendesha bodaboda ambao wanafanya biashara hiyo kila uchao na walikuwa na hisia mseto.
Unapata mtoto wa shule amefunga shule, amepata pikipiki kwa nyumba, anatoka nayo kwa barabara, ajui sheria ya barabara. Sasa akigonga mtu, mtu mwenye amegongwa ama mwenye ameona mtu akigongwa na mtu wa bodaboda hatajua kama huyo ni mtu kweli wa bodaboda ama ni mtu tu mwenye amechukua pikipiki ameenda kuendesha.
Moja kati ya zile vitu ambazo zinaeneza ajali barabarani, kuna kutoheshimu wanaotumia barabara. Unakuta ya kwamba kama waendeshaji wa magari wako na hawana ile heshima kwa waendeshaji wa pikipiki ambao ni bodaboda, hasa sana sana wale magari ya kubeba abiria. Wakiona mtu wa bodaboda wanaona kama ni adui, ni kama ni competitor wao.
The cause of major accidents in our roads from boda bodas is because of lack of training and knowledge of use of the roads.
Ni miezi mitatu tu iliyopita ambapo serikali iliweza kuweka makataa ili kwamba kila mwendesha bodaboda awe na bima pamoja na stakabadhi muhimu zinazowaruhusu kuendesha bodaboda.
The insurance covers we have do not cover our boda boda riders. It only covers the passengers that we carry. It covers third parties. But you see, the boda boda riders are not insured at all. You have to go for an extra mile to have a personal cover.
Ikiwa takwimu zinaonyesha ongezeko la ajali kila uchao, je, serikali itarejelea shinikizo za awali? Ni swali la muda. Niite Kasim Mwalimu Adinasi nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Siaya.